Na moja kati ya wanamuziki wakubwa kabisa nchini Tanzania ambaye yeye amekuwa akifanya vizuri katika mziki wa taarabu lakini pia kwenye mziki wa dance. Hivi karibuni kulikuwa kuna sintofahamu, watu wakiwa yani mnajibizana au kushindana na watu wa kizazi kipya, na leo hii tumebahatika kuona mkutano umetokea. Pengine sasa ni nafasi yako Misambano kuweza kutueleza umepokeaje baada ya msemaji kusema kwamba anaona hawezi kuendelea kwa sababu hataki kugombanisha watu.
Kwanza anasema hatukuwa na mvutano baina ya bendi labda na Bongo Flava. Tuliweke wazi, hatujawahi kufanya mkutano wowote Bongo Flava na bendi tukaleta mvutano, bali ulikuwa ni mgongano wa kimawazo baina ya shirikisho na Bongo Flava. Kwa hiyo shirikisho na Bongo Flava ndio walikuwa na mvutano wao wa sintofahamu kwamba shirikisho wamependekeza jina na wakamteua Steve Nyerere. Upande wa wenzetu wa damu, sababu mimi ni mwanamuziki wa taarabu na dansi, Bongo Flava ni ndugu zetu wa damu, wao wakasema Steve hapana. Sasa hoja zao nadhani waliwaambia watu wa shirikisho. Mimi kama mimi Misambano, kwenye kikao cha pili baada ya wao kupinga uteuzi ule, kikao cha kwanza kiliitishwa, nilikuwepo Palm Village kule, lakini nilitoa maoni yangu kama mimi, nikasema tusizozane bure, itumike busara. Kama wameona Steve Nyerere hafai, hata serikali ilitawanya wizara, ilikuwa wizara ya habari, sanaa, utamaduni, michezo, wizara moja imetawanyika, imekuwa wizara ya habari ya habari na wizara ya utamaduni na sanaa inakuwa ni wizara nyingine. Kwa hiyo kama kuna ukakasi upande mmoja, na watu walisema wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa hiyo kaeni nao chini Bongo Flava kwa kina, muwasikilize. Ikishindikana, kama wana msemaji wao wanamwona wao ndo wanafaa, wao wakae mamtewa. Lakini sisi taarabu na dansi na injili watu wache Steve Nyerere. Unaona? Kwa kuwa hatujui mifungu vinasemaje kama kwenye katiba ya shirikisho kama wanaweza kuwa wasemaji wawili. Lakini kibusara ingetumika basi msemaji na naibu msemaji. Lakini kwa kweli wenzetu, ndugu zetu wa damu, wao ndo walikuwa na kelele nyingi kwenye mitandao. Lakini kanuni na sheria zinasemaje? Mimi ni mwana CCM kabisa, mwana CCM na ni mwajiriwa wa CCM. Ikiwa kama uteuzi wa mwenyekiti wa tawi ameteuliwa, lakini sisi wanachama hatukumtaka, haturuhusiwi kwenda kupiga kelele kwenye mitandao. Kuna vyombo vipo, kuna taratibu, kuna kanuni zipo. Wao ilikuwa wapashwe kwenda kuwauliza viongozi wao wa chama chao, kama huyu kapitishwa kwenye shirikisho, nyie viongozi wetu wa chama chetu cha Bongo Flava mliambiwa ama mlishiriki? Lakini viongozi wao walishiriki, na maneno ya viongozi wao wanasema kwamba tukiwaita kwenye vikao vya chama hawaji, na kuna wengine wamelalamika hata kwenye wanachama wa Bongo Flava hawamo. Sasa unaona huo ukakasi. Kwa hiyo ndio nikamwambia mimi ushauri, nikasema wakae nao, wajadili nao kwa kina, watapata mwongozo. Unaona, badala ya kusema haya imeenda. Leo tumeitwa kwenye kikao, tumeambiwa kwamba Steve Nyerere vikao vilifanyika kihalali vya kumteua na BASATA ikaridhia. Kwa maana hiyo msemaji kabla hajajiuzulu alikuwa ni Steve Nyerere wa halali kwa taratibu zote zilivyofuatwa. Lakini Steve Nyerere akatumia hikma, na mimi nasema ile ndiye hikma ya uongozi, kwamba huwezi kung'ang'ania uongozi wakati upande mwingine ndio, upande mwingine sio. Utaleta ukakasi, hatujui huko mbele kingetokea kitu gani. Kwa hiyo akaona ni vyema, hebu mimi ning'atuke sasa. Kwanza amepokea na barua anayo, halafu mwenyewe ndio kafanya nini? Kajiuzuru, kuonesha uongozi ndivyo unavyotakiwa. Ongoza watu ambao wote mnaenda sawa, kwa sababu ingefikia kama mimi sing'atuki, haya una kikao na msemaji ana kikao na wanamuziki, wangekuja. Sasa ombi langu kwao, wasiyemtaka kajiuzuru. Ninawashauri jambo zuri sana, waelewe Bongo Flava ilikuta mziki wa dance.
Bongo Flava imeikuta taarabu katika nchi hii. Bongo Flava sio mziki wa Tanzania tu. Miziki ya Tanzania nimesema ni dansi, taarabu, Bongo Flava, mziki wa Injili na miziki mingine yote. Lakini mziki mama ulioanza kabla ya hiyo Bongo Flava, mziki wa dansi na taarabu. Si ndio? Sasa na sisi tunataka sasa. Hatutaki mgongano kama tunamtaka tu. Tunaomba wakajisajili kwanza kwenye vyama vyao. Wajisajili kabisa kwenye chama chao. Halafu pili, watapoitwa iwe ni BASATA, iwe shirikisho, wakiitwa waitike, waje watoe maoni yao na watuletee wapendekeze wa sasa kama mnataka kufanya jambo kama hilo, wapendekeze majina. Sisi upande wetu tuna jina hili, upande wa taarabu na dansi jina ni hili. Alafu wale wa shirikisho wakae walichambue, kwa sababu sisi sio wapiga kura wala sisi sio wateuzi, shirikisho ndio wateuzi, ili tupate msemaji ambaye atatuvusha hapa tulipo kwenda mbele, ili kusiwe nini mgongano. Na kitu kingine, hakuna kiongozi anapendwa na wote. Lakini kitu kingine tujifunze kabisa kupeana muda. Usinihukumu wakati hujaona kazi yangu. Hivi viongozi wote wameteuliwa wote wanapendwa na wananchi wote. Mimi mbunge wangu hapendwi na watu wote. Lakini tunasemaje? Mpeni muda. Baada ya miaka 5 yake tutamwona, tutamnyima kura. Au baada ya miaka 5 tutamuondoa, badala ya kuleta mihemko mpaka watu mnavuliana adabu, watu mlikuwa mnaheshimiana. Kwa hiyo hakuna Bongo Flava bila mziki wa dance au wa taarabu. Leo mziki wa dance wala wa taarabu hawaimbi vipande vya Bongo Flava kwenye miziki yetu. Lakini tukague Bongo Flava wanaimba miziki, hawaimbi miziki ya dance kwenye nyimbo zao. Hata kama ukilipa, lakini kwa nini uliona muhimu kuimba nyimbo ya dance kwenye Bongo Flava? Ni kwa sababu ni ndugu wa damu na wote tunajenga nyumba moja. Akipata sifa Diamond nje ya Tanzania anaitwa msanii kutoka wapi? Ambaye anatambulika na BASATA na shirikisho. Nikitambulika mimi Misambano ama yoyote, manake ni sifa ya sisi sote. Na tukipata kiongozi basi ni kiongozi wa sisi sote. Sikufurahishwa na malumbano tu. Sio kama nimechukia Steve kujiuzulu. Nimejisikia vibaya tu, lakini kaonesha ukomavu kwamba huyu kiongozi anastahili kwa hivyo. Hata Mzee Mwinyi kipindi miaka ya nyuma aliwahi kujiuzulu. Watu walikufa sijui kwenye migodi, kitu kama hicho. Lakini alijiuzulu. Mheshimiwa Lowassa alijiuzulu. Ni ukomavu na kuonesha kama kiongozi linapotokea kitu cha ukakasi na kinaweza kuleta hatari, lazima ufanyeje? Hujiuzulu. Lakini sio kujiuzulu kwa sababu ya neno la mtu kama tunakupa masaa 48. Kwa sababu angewapa masaa 48 shirikisho. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo langu unasema kwamba kikao kilikuwa kizuri, vikao vyote watu wametoa maoni yao na Steve Nyerere mwenyewe kaongea vizuri. Kwa tusubiri yajayo ili Mwenyezi Mungu atupatie mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na vision au labda kuliko Steve Nyerere kututoa hapa tulipo, haya matatizo tulikuwa nayo kwenda mbele. Kwa sababu Bongo Flava hawana matatizo makubwa kama muziki wa taarabu na dansi. Bongo Flava gani anapigia kiingilio bia? Lakini we tembelea mabaa yote leo, muziki wa dansi unapiga kiingilio bia, hadi taarabu kiingilio bia. Hii ni hatari. Tutakufa. Tutapoteza kila mtu, tutakuwa hatuwezi kusomesha hata watoto. Kwa hiyo tunahitaji mtu wa kututoa hapo, kuturejesha kwenye mstari, kiingilio 10,000 kama ilivyokuwa. Kwa hiyo tunahitaji watu wenye mipango hiyo.